Mtazamaji, tutupe macho kule Azerbaijan sasa ambako kongamano la mabadiliko ya tabia nchi yani COP29 yanaendelea. Mazungumzo hayo yameingia kipindi ambacho mambo yanasonga kwa mwendo wa konokono. Hii ni wiki ya pili ya mazungumzo hayo na ni zamu ya mawaziri wa mazingira kuendeleza mazungumzo kwa niaba ya mataifa yao, na matumaini ya Afrika yanazidi kudidimia.
Mawaziri katika mazungumzo ya COP29 imefika na mawaziri kutoka pembe zote za dunia wamewasili hapa, wakiwemo baadhi ya mawaziri kutoka bara la Afrika wakiwa wamewasili hapa kuweza kuchukua hatamu na kuendeleza mazungumzo haya ya COP29. Na kufikia sasa bado mambo yanaendelea polepole, bado hakuna maafikiano, bado hawaelewani kuhusu masuala ya fedha, swala ambalo liko karibu sana moyo ya Afrika, jambo ambalo Afrika imekuwa ikitaka sana kuona ikitatuliwa. Hata masuala ya jinsia bado hayajatatuliwa. Jana usiku kulikuwa na mazungumzo ambayo yalikuwa bado yanaendelea kuona kama wataweza kutatua, wapate maafikiano ili mawaziri wanapoanza kazi yao leo mambo yakuwe yako shwari kidogo, lakini kufikia sasa bado hakuna kile kwa kimombo wanasema white smoke, bado hakuna moshi nyeupe.
We are here in good faith to help to resolve this problem. We're asking our partners and colleagues and friends from the different blocs to also approach the negotiations in good faith.
What we need to do now is to concentrate on how are we going to achieve those goals, recognizing the Africa potential that humanity also has its motherland in Africa.
This COP29 is coming at a time when the entire SADC region has been hit by the worst drought, very severe drought. You can imagine the effect this has had on our economies.
Waziri wa Kenya Aden Duale bado hajafika hapa. Alikuwa ametarajiwa kuwa atarudi kuweza kuongoza kikosi cha Kenya, lakini bado hajawasili hapa. Katibu Festus Ngeno ambaye alikuwa akiongoza kikosi cha Kenya hadi siku ya Jumapili ameondoka na kurudi Kenya kwa sababu yeye kama katibu sheria haimruhusu kuwa nje ya nchi kwa zaidi ya siku 7. Kwa hivyo alirudi Kenya. Waziri hayuko, katibu pia hayuko. Kwa hivyo kikosi cha Kenya kwa sasa kimeongozwa na Ali Mohamed ambaye ni mwenyekiti wa kikundi cha African Group of Negotiators, kile kikundi ambacho kinaongoza mazungumzo kwa niaba ya Afrika.